Wanaofanya vizuri zaidi kwenye nchi ya Tanzania na ni kipenzi cha Watanzania.
Mhm.
Yeye bwana, safari yake ilianzia kwenye kudance.
Okay.
Hapa bwana tutaenda kumjua ni nani huyu ambaye tunaenda kumzungumzia. Hapa namzungumzia mtu ambaye amezaliwa tarehe 2 Oktoba 1993 na sasa hivi ninavyozungumza ana umri wa miaka 32.
Mhm. Mhm.
Yeah, unaweza kakisi ni nani?
Kwa kweli hapana, nitadanganya.
Safari yake ilianzia kwenye Tanzania House of Talent ambako hapa yeye alianza kama dansa. Wenyewe wataalamu wanaita THT. Nikitaja hivi watu wengi wanaweza wakawa wanajua hili kikundi ambacho kilikuwa kinatoa madansa wengi sana, na amedance na watu ambao sasa hivi ni maarufu akina Chino Kid.
Okay. Mhm.
Amecheza nao bwana kipindi hicho wanajitafuta, akina Mose Iyobo. Kwenye safari yake alianzia huko, lakini pia inasemekana alianza kudansi Makomando, dansa. Pale Makomando alidansa na kina Frank na Muki, walikuwa wakidansi. Bwana hapa namzungumzia Simon Happygod Msuva, moja kati ya nyota muhimu na kipenzi cha Watanzania. Yaani unavyoenda kutaja timu ya taifa kwa sasa hivi ikiwa inacheza, mtu ukimuuliza mchezaji gani ambaye unamkubali, yani mtu moja kwa moja atakwambia bwana Simon Msuva anajituma sana.
Mm. Mhm. Okay.
Yani atakwambia moja kwa moja ni mchezaji ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye ligi yetu ya Tanzania, amefanya hivyo, lakini ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana katika mipaka ya nje ya bara la Afrika.
Mm.
Ndani ya bara la Afrika, lakini kwenye nje ya bara la Afrika hajakuwa na bahati hiyo ya kwenda kucheza, ila ni mchezaji ambaye amecheza barani Afrika kwa mafanikio makubwa sana. Hapa namzungumzia Simon Happygod Msuva. Safari yake ilianzia Moro United. Ndiko sehemu ambako alianza rasmi kucheza mpira wa miguu mnamo mwaka 2010 hadi 2011 kama kijana mdogo. Baada ya kutoka hapo alianza Azam FC, 2010 hadi 2011. Akatoka akaenda kutafuta malisho Moro United. Watu wanaijua hii timu ambayo ilishiriki pia ligi kuu miaka ya nyuma huko. Baada ya kutoka Moro United, safari sasa rasmi ikaanza kuelekea pale Dar es Salaam Young Africans. Sasa hapa kipindi yupo Azam. Azam hapa amecheza na watu wengi. Unajua Azam ni timu ambayo imetoa vijana wengi ambao sasa hivi wanaonekana wakifanya vizuri kwenye soka. Ukikaa na wachezaji wengi ukimuuliza anakuambia kipindi hicho bwana tulivyokuwa pale Azam tulikuwa sijui na akina Ashua Boy, sijui akina nani. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ambao unawaona sasa hivi ni zao la Azam FC ambao waliweza kuwatoa. Simon Msuva pia ni zao la Azam FC 2010 akiwa pale 2011 akaamua kuondoka kwenda Moro United kwa sababu Azam ilikuwa ina watu kweli kweli. Yaani ukitaja nyota wa muhimu, nyota wa msingi, Azam walikuwa wamebarikiwa. 2012 ndiko safari yake na kuanza kujulikana zaidi kwa Msuva.
Msuva.
Faisal amekuja.
Nadhani kuna huyu Feitoto huyu wa huku YouTube. Yeye amepatia, uliuliza ni nani? Amesema Msuva. Watu wako makini.
Watu wanaijua historia ya Msuva. Kwa hiyo Msuva safari yake ilianzia Dar es Salaam Young Africans, pale ndiko ambako alianza kujulikana na kucheza kwa mafanikio makubwa. Watu wengi wanaweza kukumbuka Simon Msuva ambavyo alikuwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambaye Dar es Salaam Young Africans hii aliweza kufanya poa sana na kufanya vizuri kwa sababu mwaka 2014-15 alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano akiwa na magoli 17, lakini pia msimu wa 2016-17 pia alifanikiwa kuwa mfungaji bora akiwa na magoli 14 akiwa amelingana magoli na moja kati ya mchezaji wa kikosi cha Ruvu Shooting ambaye alikuwa anafahamika kama Abdulrahman Musa, ambaye wao wote walikuwa wametai magoli. Kwa hiyo Simon Msuva misimu miwili alifanikiwa kuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC. Lakini pia Simon Msuva ameshawahi kuwa mchezaji bora wa ligi yetu ya Tanzania, akiwa mchezaji bora mwaka 2014-15 ambako ndio mwaka ambao alitimiza magoli 17 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Okay.
Lakini kwake Simon Msuva sasa akiwa Dar es Salaam Young Africans, hapa ndipo sehemu ambako watu wengi walianza kumfahamu zaidi na kuweza kumjua ya kwamba ni moja kati ya nyota muhimu. Nilikuwa nikitembea mitaani unaona bwana Simon Msuva, hata watoto wanajiita Simon Msuva.
Mhm.
Mimi kipindi nacheza mpira Watu walikuwa wananiita bwana Simon Msuva, Msuva wa kuchaji.
Wacha.
Nilikuwa nikitokea pembeni ni hatari kweli kweli.
Ehe.
Kwa hiyo kwake upande wa Simon Msuva, msimu wa 2014-15 aliweza kucheza na nyota ambao waliweza kung'ara pamoja katika kikosi cha Young Africans. Golikipa watu wanakumbuka kipindi hicho Young Africans walikuwa wana Mustafa Ali Batez. Kipindi hicho kulikuwa pale kuna Munishi Dida, Yanga ya moto kwelikweli. Nyuma huku unamkuta Juma Abduli Jafari, unawakuta wakina Kelvin Patrick Yondani, unawakuta wakina Nadir Haroub Cannavaro, unawakuta wakina Oscar Fanuel Joshua, unawakuta wakina Mbuyu Twite, Rajabu Nizal. Ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa bora sana. Haruna Niyonzima, Juma Makapu, Seleman Telela, Andrea Contino, watu wanamkumbuka zaidi Mbrazili huyu. Combination kali sana ya Young Africans ilikuwa hapo, lakini juu ulikuwa unamkuta Mrisho Alfani Ngasa, unamkuta Simon mwenyewe Happy God Msuva, unamkuta Hussein Jav, Hamisi Tambwe, moja kati ya mastreka ambao walikuwa bora sana. Ni Yanga ambayo ilikuwa ya moto 2014 2015. Ni kikosi ambacho Simon Msuva anakikumbuka zaidi ambacho alicheza naye. Hii Yanga ilikuwa haishikiki. Ilifanikiwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, yani ilibeba back to back. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo Simon Msuva alikuwa ni nguzo imara kwenye kikosi cha Young Africans na alikuwa ni mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio na kina Hamis Jocelyn Tambwe. Na ikumbukwe msimu uliofuata alicheza na kina, watu watashangaa kuna majina ambayo sijayataja, wakina Ngoma, wakina Obrey Chirwa ambaye sasa hivi anakipiga katika kikosi cha Ken Gold.
Mhm.
Huyu bwana alikuwa kipindi hicho Yanga ya moto kweli kweli, Donald Ngoma. Watu wanakumbukumbu vizuri Al Ahly dhidi ya Yanga, hiki kikosi ambacho nakitaja hapa, wakina Deus Kaseke, Mbuyu Twite, Chirwa, Kamusoko, lakini pia Simon mwenyewe Msuva, Ngoma, Donald, Taban Kamusoko Kara alikuwa mmoja ya viungo ambao ana rasta hivi ndefu. Na wazungumza hiki kikosi Young Africans, nyuma hapo wana Nadir Haroub Cannavaro, hapa pembeni wana Kelvin Patrick Yondani. Hawa walikuwa ni mabeki hatari sana. Hii Yanga bwana ilienda michuano ya kimataifa, mchezo wa kwanza hapa Taifa walishinda goli moja, goli linafungwa na Harub Nadir Cannavaro. Wanaenda mechi ya marudiano Young Africans, mchezo unatamatika Al Ahly 2 Yanga 1. Ni moja kati ya mchezo ambao Yanga walicheza kwa ubora mkubwa sana msimu ule. Yanga hiyo ya moto akina Simon Msuva anazungumza goli pembeni beki wa kushoto unamkuta pale Mbuyu Twite, lakini pia kuna moja kati ya watu ambao nilikuwa wananifurahisha sana. Mbuyu Twite alikuwa ni mzuri, lakini Juma Abdul Jafari aliweza kupiga pasi safi ambaye Donald Ngoma alienda kumalizia goli la kichwa. Yanga wanasawazisha bao, Waarabu wanapata goli dakika za jioni kweli kweli. Ni moja kati ya mechi ambayo Yanga wanaweza wakawa wanaikumbuka zaidi. Lakini hiki kikosi msimu miwili nyuma iliyopita walitolewa na Al Ahly kwenye mikwaju ya penalti. Kipindi hicho Yanga wanajitahidi na Simba kutoka hapa nchini Tanzania kujaribu tu kuvuka kutoka hatua ya chini kwenda hatua ya makundi, lakini walikuwa hawafanikiwi kuvuka. Yanga ambazo zilikuwa nzuri lakini zilikuwa haziendi kokote. Bwana Simon Msuva amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania, lakini hiyo ndio safari yake akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini kipindi cha nyuma Yanga alikuwa bwana na tetesi za kwenda Mamelodi Sundowns, lakini Yanga walikuwa na jeuri ya fedha pia.
Mhm.
Walimwambia bwana, wewe utaendelea kucheza kwenye timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans.
Mhm. Mm.
Lakini safari yake pia Simon Msuva kutoka Yanga aliondoka msimu wa 2017 2018 akaondoka pale nchini Morocco katika kikosi cha Difa Hassan Al Jadid. Watu wanakumbuka safari yake ilikuwa bora na alionyesha kiwango cha hali ya juu akiwa pale nchini Morocco. Ndipo safari yake ya kwenda timu kubwa barani Afrika, naizungumzia Wydad Casablanca, ambako yeye ndo kama alianza kuonyesha njia sasa ya hiyo timu kubwa. Tumeona kina Selemani Mwalimu wameelekea pale na baadhi ya nyota wengine kutoka nchini Tanzania na waliocheza ligi ya Tanzania pia waliweza kwenda. Lakini Simon Msuva alicheza kwa mafanikio Wydad Casablanca pale. Difa Hassan Al Jadid alicheza 2017 hadi 2020 ambako alionyesha ubora mkubwa katika ligi ya Morocco, ndipo ambako Wydad Casablanca wakaamua kumchukua na kuitumikia Wydad Casablanca kabla ya mazonge mazonge kumkuta ya kimkataba, ambako Simon Msuva hakucheza kwa miezi 6 baada ya kuachana na timu yake ya Wydad. Hapa yalizungumzwa mengi sasa. Simon Msuva yeye alirudi nyumbani kuja kupumzika.
Watu tukaamini kari yake ya mpira inaweza ikapotea, lakini alikuwa anapigania haki yake ya kimsingi na mwisho wa siku alishinda kesi. Hii ndo moja kati ya kitu ambacho Simon Msuva mpaka leo kina watu wanamzungumza ni kushinda kesi ambayo aliweza kuifanya dhidi ya Wydad Casablanca, timu kubwa barani Afrika, lakini alishinda kesi na kufanikiwa kupata bilioni 1.6 katika kesi yake ambayo alikuwa yupo nayo na Wydad. Alitoka Wydad Casablanca mara baada ya kushinda kesi yake akaenda Al Qual, timu ambayo ipo Saudi Arabia. Alicheza pale 2022, 2023, safari ikaendelea akaenda JS Kabylie ya nchini Algeria. Tunaijua hii timu imeshakuja pia hapa nchini Tanzania. JS Kabylie pale hakucheza kwa mafanikio. Watu ambacho hawakijui ni Simon Msuva ndo timu pekee ambaye hakufunga goli lolote. Ni JS Kabylie, alicheza mechi 6 pekee katika pale nchi ya Algeria katika kikosi cha JS Kabylie, na 2023 alirudi nyumbani akapumzika tena akaondoka akaenda katika nchi ya Berlin. Yani Simon Msuva akaanza kuwa anatembea tu Uarabuni ambako alienda timu ya Ai Najima. Amecheza kwa mafanikio pale 2024. Baada ya kutoka hapo akaenda Al Talaba ya nchini Iraq ambako alienda pale na mpaka sasa tunamuona Simon Msuva bado akiwa yupo anakipiga katika timu ya Iraq pale Al Talaba. Simon Msuva hiyo ilikuwa ni safari yake ya mafanikio katika soka akiwa nje ya Tanzania. Amepita takribani timu 6 nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay.
Lakini Simon Msuva watu watamkumbuka zaidi kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa kuwa anaendelea kufanya vizuri, na anavyozungumza hapa Simon Msuva ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania akiwa na magoli 25 sawa na Mrisho Khalfan Ngassa. Yaani Simon Msuva na Mrisho Khalfan Ngassa tunaweza tukasema ndio wafungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Tanzania, wote wakiwa wana magoli 25. Simon Msuva ameanza kucheza timu ya taifa 2012 akiwa bado kijana. Amefanikiwa kucheza AFCON 3 2019 pale nchini Misri, 2023 pale nchini Ivory Coast na 2026 ambayo michuano hii imepigika pale nchini Morocco, na 2023 alifanikiwa kufunga goli. 2019 alifanikiwa kufunga goli mechi dhidi ya Kenya, mchezo ambao ulitamatika kwa 2-1. Goli moja lilifungwa na Samatta, moja mechi iliisha 3-2. Tulifungwa na Kenya, lakini magoli ambayo yalifungwa na Samatta pamoja na Simon Happy God Msuva. Bwana Msuva amekuwa bado nguzo muhimu na inawezekana watu wanatabiri akawa ndo mfungaji bora wa muda wote kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sababu bado ana muda wa kucheza, tofauti na Mrisho Khalfan Ngassa ambaye yeye amesha staafu, japokuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora zaidi ambayo wamepita katika kikosi cha timu ya taifa. Simon Msuva anaweza akawa ni mfungaji bora wa muda wote kama atafunga mechi yoyote ambayo inafuata kwenye timu yake ya taifa, itamfanya kuwa mchezaji bora wa muda wote katika kikosi cha timu ya taifa. Bwana huyu ni Simon Happy God Msuva, safari yake kutoka mwanzo wa kuwa dansa mpaka kubadilika kwenda kuwa mchezaji mpira na tegemezi kwa timu ya taifa ya Tanzania na klabu zake.